Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho bwana mashabiki wa upande wa Zari Boss Lady wameweza kukifanya baada ya Mama Dangote kuwa amemjibu au ametoa huu ujumbe wake, ambapo watu wengi wametafasiri kwamba ni jibu kwenda kwa Mama Dangote, ambapo baada ya kuzungumza kwamba kuongea sana kuna mzalilisha mtu.
Kwa Mama Dangote. Mtu ya
Kwa hiyo Hamisa Mobetto mwanangu, nyamaza, nyamaza, yeye mwacha aongee sana, azalilike, azalilike.
Mwacha ongee. Unajua mtu ukiwa unabishana na mtu afu yeye kaukalia kimya, huyo ndo atakayezalilika.
Unazalilika.
Ndio maana kwambia hata mtu anayepigana na kichaa, unampiga kichaa, wewe ndio unaonekana kichaa kwa sababu wewe ni kichaa, alafu unaenda kumpiga makofi, wewe unaonekana wewe ndo mchizi kabisa.
Kwa hiyo ndo unazalilika. Lakini vile vile watu wengine wakatafasiri kwamba inawezekana pia alikuwa anamkanya mwanae kwamba mwanangu umeongea sana mpaka umepitiliza, ona sasa wasivyo unazalilika.
Ana mwanae ulichokifanya unazalilika mtandaoni.
Nani alikuuliza mambo ya mimba kutoka?
Nani? Kweli.
Nani alikwambia uongee hayo yote? Umeongea sana, umezalilika, umejizalilisha mwenyewe.
Umezalilika bure mwanangu.
Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo sasa baada ya huyu Mama Mobetto kuwa ameongea hivyo, huyu hapa shabiki akaja akasema kwamba hata wewe tunakudharau mno, hata wewe tunakudharau mno.
Kweli.
Jamani, mashabiki wa Zari wanamdharau mpaka mama.
Mamzalao Mama Mobetto.
Unajua mashabiki wa Zari wanamuunga mkono na Mama Dangote.
Mama Dangote ya. Kabisa.
Akasema kwamba hata wewe tunakudharau mno, muache mama wa watu. Anasema kaangaika na mwanae peke yake, leo wametoboa kimaisha, mnataka slope. Anasema kwamba kupitia kwa mwanae, mbona hamkuhangaika na Majizo? Anasema kwamba BBT ongeza dozi.
Da.
Uzalilike usizalilike, BBT ongeza
Ongeza dozi. Kwa maana yake hao ni mashabiki wa mashabiki wa Zari
Wazari. Anasema kwamba mama wa watu amehangaika na mwanae.
na mwanae. Mnataka nyie mteremko.
Mnataka nyie mseleleko tu, mnataka slope. Mbona mkuhangaika na Majizo? Alafu watu wengi wanaulizana bwana kwamba kwa nini Hamisa Mobetto hana ukaribu na Majizo kama ambavyo alivyonao kwa Diamond.
Kweli. Kwa maji na Majizo. Unajua sometimes huenda na mtu mwenyewe. Mwanaume namaanisha kati ya Majizo na Diamond kuna mmoja hapa ni mchokozi, kuna mmoja anamtaka mwenzie, yani bado Majizo huenda amesha move on akakatisha kabisa, yani kwamba kama ni issue ya nanili ya pesa niambie nikutumie. Huenda Diamond bado anahitaji vitu fulani kutoka kwa yule mtoto, ndio maana naye huyu hapa Hamisa anashindwa kumove.
Anahitaji vitu extra.
Anahitaji sawa, matumizi atakuwepo. Je, mimi nikitaka je, utanipa je? Unajua? Yani kwamba Diamond akawa haja move on kwamba nimemwacha mwanamke, yabaki tu matumizi kama Majizo, kama tunavyofahamu asi mpaka wakatangaza ndoa soon wanafunga.
Mazima. So unaona Majizo hata hajawahi kwenda pale tukaona labda amepiga naye picha, mara yuko kwenye gari, mara sijui video, mara manini.
Unaona? Yeah. Hamna, lakini Simba yeye huenda ndo bado anaonyesha ushawishi fulani kwa yule mwanamke, na mwanamke unakuta kama kweli alikuwa anampenda Diamond, hawezi akavunga kwa sababu kwa kweli yani mimi nilikuwa nampenda sana mwanaume na siwezi kumwacha tu hivi hivi kirahisi rahisi. Umeona? Sasa Diamond na Majizo, Hamisa anajiweka mbali sana na Majizo kwa sababu huenda Majizo huenda ana mwanamke, ana mchumba wake mwingine, halafu huenda Majizo pia hataki hizo mambo, ilitokea tu emergency kwamba ilitokea tukapata mtoto, kwa hiyo sasa tumeshamaliza, inabaki kumlea mwanangu, nimezaa na Hamisa nalea mwanangu, matumizi yameisha na kutumia kama ni labda ni hela walishawekeana mkataba na kutumia kila baada ya miezi 6 na kutumia milioni 10 fresh ya mtoto wangu, ada imekata mwaka unapoanza mwingine ni cheki.
Kwanza ana mwanamke, ana mchumba wake.
Ndio hayo tu ambayo ya kuongea.
Okay.
Mtoto anaumwa ni cheki, au ashakata hata bima ya afya mtoto, yani maana yake hata akiugua peleka hospitali, amezidiwa ni taarifu. Hayo tu ndo makubaliano. Lakini Simba labda kuta vipi? Leo hali ya mvua unaiona hali ya hewa vipi, una muda nini hapo? Sema nilikuwa niko busy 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 gani? Wewe uweze cancel kidogo. Basi njoo. Sasa yale unajikuta unaendelea kuwa karibu, kinamfanya Hamisa awe karibu na Diamond kwa sababu yeye bado anamhitaji.
Okay, kwa unamaanisha kwamba labda kama Diamond angekuwa ameshakata kabisa mawasiliano,
Maana yake naye akaweka tu sheria yake kwamba ni hela ya pesa.
maanake Hamisa asingekuwa na ana
Sidhani hivi kweli mwanaume umesema kwamba mimi sikutaki. Kama unataka hela ya pesa, kama hela ya pesa. Jamani, ya mambo ni magumu. Pesa ina majina mengi sana. Kwa nasema hela ya pesa, hela ya matumizi. Basi niambie nikutumie, niambie, lakini sitaki mazoea mambo mengine, sitaki kabisa. Kwa ule ukaribu wa Mondi wa kumweka karibu, kama unavyosema kwamba Dai anakujaga mwenyewe, mbona anakuja kumsalimia mtoto wake mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Ule mara kwa mara sasa ndio unakuja kuleta changamoto, Hamisa anashindwa kumove. Huenda inaweza kuwa sababu kubwa sana.
Okay.
Umeona?
Hilo neno hilo wenyewe point sana hiyo, point sana hiyo.
Kondo hivyo.
Wanaume hawa wawili so wanatofautiana, mmoja aenda kasha move, mwingine bado yupo katikati pale dilema, yani sielewi ni mume nimemove au nipo hivi. Kwa hiyo kunakuta Kamondi akijisikia sikia hela Hamisa gani chombo, ngoja nimcheki, unajua niko afu hana mke, ngoja nimcheki Hamisa. Ndio hivyo najikuta sasa Hamisa naye mtoto wa watu bado ana kaloo kako kule kwa simu.
Anashindwa kusema kwamba bwana mimi bado na date na yaani Hamisa anashindwa kuweka wazi kwamba bwana mimi unajua bado na date na Diamond.
Mimi sitaki. Hawezi kusema hilo hicho kitu. Watu anahisi kama watamshangaa sana. Ndio kama hata jana tulikuwa na guess kwamba endapo akija kuonekana ni mjamzito na ile mimba ikaja kuonekana ni ya Simba. Watu no, mimi nilisema kwamba anaweza kujipunguzia mashabiki wengi sana. Nilisema kwa sababu nikatolea mfano akina Mwijaku, nikatolea mfano yeah, wanampenda kama kina Mange Kimambi.
Kwamba wale wote ambao wameshaonekana kwenye wanampenda, hawataki wawe na Diamond.
Yeah, kwa mfano kama Mange Kimambi alimshauri kabisa, chonde chonde mdogo wangu usije ukabeba mimba tena. Kwa maana yake nikasema sasa endapo sasa ikaja katokea kapigwa bendi afu tena ni ya Simba itakuwaje? Itakuwa episode ya 7, tufuatilie. Itakuwa ni hatari mno.
Itakuwa ni movie sio isha.
Yaani sio isha hii, itakuwa ni hatari sasa. Yaani itakuwa ni hatari na vitimbwili kama hivi. Alafu tena mimba nyingine alafu mtoto ni wa Simba. E bana, e bana. Wapenzi watazamaji, itakuwa ni hatari sana.
Sema tusikilizie, kwa sababu Mama Mobeto yeye ameshatuma kidongo. Mama Mobeto yeye ameshatuma kidongo kwamba kuongea sana kunamzalilisha mtu. So muache mtoto wangu azalilike huyo mama wa watu.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Mama Dangote ataona. Atafanya tu kitu.
Ashaona. Ashaona. Alafu unajua jeuri yule mama ana pesa. Unaona, ogopa sana mtu mwenye pesa. Yaani mtu mwenye pesa na kaga anaanza kuwaza, bwana mimi wananizalau hivi hawa. Wakati mimi naweza kufanya kitu fulani. Wakati mimi naweza kufanya kitu fulani. Sasa kinachofuata anakuja kujibiwa kitu ambacho hata cha maisha. Unaona? Mtu kama mtu mwenyewe yuko hivi na hivi, mtu mwenyewe yuko hivi na hivi. Mambo ni hatari. Ila isifike kule bana. Acha yaishe.
Sasa huyu bwana shabiki baada ya kuandika hivyo, naona tu comment hapa tu watu ni twingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hapa mbona kamsema mwanae.
Ndio maana sisi tunahisi hivyo. Yaani kama atakuwa kamsema mtoto wake kwamba wewe ulichoongea sana umejikuta umedhalilika bure. Umeona? Au inaweza ni dongo la kwenda kwa Mama Dangote kwamba mwache hiyo aongee, si tukae kimya. Umeona? Kwa kwenda inaweza hilo dongo la Hamisa au la Mama Dangote. Umeshanipata?
Kweli kabisa. Huyu anasema kwamba Hamisa anakufa bure, Sandra Mama Dangote waisha share Anko Shamte.
Washa share Anko Shamte.
Anko
Washa share Anko Shamte. Lakini wengine wanasema kama ni rafiki yake na Mama Mobeto.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Huyu anasema kwamba BBT ongeza dozi.
Pige kingine.
Sindano.
Dawa inaingia.
Sindano inaingia mdogo mdogo.
Chloroquine. Quinini ya malaria.
Kunaweza kwamba BBT ashushe dozi lingine, hawajatosheka hawa bado. Bado naona wanamtaka.
Okay.
Sasa kwamba Juma Lokole njoo huku.
Njoo uone.
Njoo uone nchi ilivyobadilika.
Maana Of course.
Njoo uone nchi ilivyobadilika.
Mambo ni mazito sana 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 sana. Kwa hiyo Juma Lokole naye lazima haya mambo yatamfika na atatoa neno, maana ndo kazi yake. Yaani huwa hataki kubaki nyuma kuhusiana na haya masuala ya kina Mama Dangote, Mama Mobeto, naye atatoa la kwake.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.